Mwoleka alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Rulenge kipindi kile, sasa hivi inaitwa Rulenge Ngara. Kwa hiyo tulikuwa ni jimbo moja kabla ya pale ilikuwa halijagawanyika kuwa jimbo la Kayanga. Kwa hiyo alipokuwa hapa ndo alikuwa mwanzilishi wa shirika letu akalianzisha. Baada ya pale ndo aliaga dunia akatutoka, lakini akatuachia kitu cha msingi ambacho ni umoja, ambayo ni kauli mbiu na kuwafanya watu wawe na umoja. Ndio maana hata na sisi mpaka sasa hivi bado tunaenzi nia ya mwanzilishi wetu ambaye ni Askofu Christopher Mwoleka. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi tunajitahidi kufuata nyayo zake alizozifanya kuonesha upendo. Ndio maana hata ukija hata sisi shirika letu ndio masista mitume wa upendo upeo, kuwapenda watu wote bila ubaguzi, kupenda mtu yani mpaka kufa, yani kufa kwa ajili ya mtu mwingine, upenda ambao huna kikomo, ambao huna ubaguzi, yani kumpenda yani kama Kristo mwenyewe alivyojipenda, alivyotupenda sisi wenyewe, akajitoa akafa kwa ajili yetu sisi wakosefu. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunajitahidi kuwapenda watu wote, kuonesha umoja, na tunatamani ulimwengu wote kama ungekuwa ni umoja, watu wote wakawa na umoja kama Baba mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu alivyo kitu kimoja.
Ukiangalia mkono wa kushoto hapo kulia, kuna jengo ambalo ni la ghorofa limejengwa na Babu, tunamuita Babu, lakini jina lake kamili, jina la maarufu ni Babu. Jina lake anaitwa John Ebo, ambaye alianzisha mawazo ya kuwa na kituo cha walemavu. Actually sisi kama masista tulikuwa nayo wazo, lakini akatuchangia mawazo kwa kupanua zaidi ugo wa kuwa na kituo cha walemavu kama walemavu. Hivyo ndivyo alianzisha ili jengo, kulijenga mwaka wa 2013.
Shule hii ni shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum mchanganyiko. Kwa ni shule jumuishi. Kuna wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum.
Mwoleka Mseto, tumependa jina hili kuliita Mwoleka Mseto kwa sababu Mwoleka ni mwanzilishi wa shirika letu. Ndio maana tukaamua kwamba shule yetu hii tuite Mwoleka Mseto. Na Mwoleka Mseto hapa, ile mseto maana yake tunakuwa ni watu mchanganyiko. Yeye mwanzilishi wa shirika alikuwa anawapenda watu wote bila ubaguzi, awe ni maskini, awe ni kiwete, kilema, alipenda kuwahudumia watu kama hao. Sasa kwa kuwa mwanzilishi wa shirika alitaka kitu hicho na alitaka watu wote wawe kitu kimoja, wawe na umoja, ndio maana hata sisi tukafikiria kuanzisha kitu kama hichi cha kwanza tu, kwamba tuanzishe shule ya Mwoleka Mseto ambayo itaunganisha watu wote wawe kitu kimoja.
Ile jengo lilianzwa kujengwa humo. Kwa sasa hivi jengo halijaisha, lakini wanaishi wasichana, ndio bweni la wasichana na masista tunaishi humo humo, sometimes na ofisi nyingine, store nini, lakini jengo bado halijaisha, linaendelea. Kwa hiyo Babu mwaka wa 2019 aliugua. Kwanza alivamiwa na majambazi, baadaye akaugua akapata stroke, mpaka sasa bado anaumwa. Na jengo kwa sasa kidogo inazuazua, ujenzi hauendelei kwa haraka, maana yake ufadhili ni kidogo sana.
Kwa hao wenye mahitaji maalum tunaowapokea ni wenye ulemavu wa viungo, ulemavu wa kusikia yani bubu, ulemavu wa akili na uoni hafifu. Kuna upungufu kidogo baadhi zaidi vifaa vya kufundishia na kujifunzia, hasa kwa wale wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia. Vifaa ambavyo vinahitajika vingine havipo kabisa.
Ila tunatafuta taratibu taratibu, nadhani vitapatikana kadiri tunavyosogea mbele.
Yaani tusioneshe ubaguzi kwamba huyu ni wa pekee, huyu ni wa pekee, tuwafanye watu wote wawe kitu kimoja. Ndio maana tukaanzisha shule hii ya mseto ambayo inawaunganisha watu wote ambao wako vizuri, hawana tatizo lolote, lakini ambao wana matatizo mbalimbali, lakini ambao ni vilema, kuwafanya wawe kitu kimoja. Ndio maana shule yetu inaitwa Mwoleka Mseto, shule ya msingi.
Hali ya uchumi kidogo inazuasua sana, kuanzia ukizingatia tangu uingie ugonjwa wa corona ufadhili ulikosa. Kwa hiyo kwa sasa hivi watoto humo kidogo wanaelekea kubanana kidogo, hali inaelekea kuwa ngumu. Kwa hivyo ikiwezekana, popote pale utakapowezekana, tungeomba wa kutuunga mkono kumalizia hili lijengo ili wasichana wetu wapate mahali pa kulala. Watoto walemavu wako wengi, tunashindwa hata kuwahudumia, malazi ni ya shida, chakula cha hivyo hivyo. Kwa hiyo pale panapowezekana tungeomba tu wa kutuunga mkono.
Ombi langu kwa wale wanaonitazama na kunisikiliza, naomba misaada mbalimbali ya mawazo na vitu ili tuweze kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Zaidi kuna watoto wengine ambao sio wa mahitaji maalum lakini hawana wazazi, wengine wana wazazi, ni mazingira magumu, wanakosa mahitaji ya msingi ili waweze kumudu masomo yao. Kwa hiyo naomba kwa wale wanaonisikiliza msaada wa mawazo na pamoja na vitu ambavyo tunaweza tukawasaidia wanafunzi hao waweze kumudu masomo yao na wasome vizuri wakijisikia kwamba na wenyewe katika jamii.
Vile vile tunapenda tu kuwashukuru wote ambao huwa mnatuunga mkono kwa namna yoyote ile, hali na mali, kwa kutujulia hali.